Moja ya habari iliyokamata headlines hii leo ni pamoja na kuanguka kwa daraja kuu la Francis Scott Key iliyopo jijini Baltimore katika jimbo la Maryland nchini Marekani baada ya kugongwa na meli ya mizigo iliyobeba kontena. Zaidi ya watu 20 wanaripotiwa kuwa majini kulingana na taarifa kutoka kwa mamlaka ya zimamoto ya mji wa Baltimore, na juhudi za uokoaji zinaendelea. Msemaji wa mamlaka hiyo alisema walipokea simu kupitia huduma ya dharura ya 911 majira ya saa 7:30 usiku kuhusu ajali hiyo. Shirika la habari la Associated Press limeripoti kuwa magari kadhaa yameanguka katika mto baada ya ajali hiyo. Daraja hilo ni kilomita 2.5 na ni kiungo muhimu kwa watumiaji mbalimbali wa eneo hilo, ambapo meli hiyo iliyopeperusha bendera ya Singapore imetajwa kuwa na urefu wa futi 948 kwenda juu. Mji wa Baltimore uliopo ndani ya jimbo la Maryland ni mji wenye wakazi zaidi ya 500,000 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2020 na ni nyumbani kwa mastaa maarufu duniani kama Jada Pinkett Smith, Sisqó, mwimbaji Mario na aliyekuwa spika Nancy Pelosi. Huku wananchi wa eneo hilo wakionyesha kushtushwa na tukio hili kupitia mtandao wa X, wakishutumu serikali kwa kile wanachokiona kuwa uzembe katika ukaguzi wa mara kwa mara wa miundombinu yao. Daraja la Francis Scott lilipewa jina lake kama njia ya kumwenzi aliyetunga wimbo wa taifa la Marekani, huku ujenzi wa daraja hilo ukianza mwaka 1972 na kumalizika Machi mwaka 1977. Na daraja hilo ilipofunguliwa, gazeti la New York Times liliripoti kwamba gharama za ujenzi wake zilikuwa zimefikia dola milioni 141 ambazo ni takribani dola milioni 735 katika dola za leo. Zaidi ya magari milioni 12.4 ya abiria na ya kibiashara yalivuka daraja hili mnamo mwaka 2023. Hii ni kulingana na ripoti ya serikali ya jimbo la Maryland. Mimi ni Gina TZA. Hizi ni ripoti kimataifa.